Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana.
Masjid Sunna TV.
Na baada ya tauhidi hii ya ibada kutanguliwa na tauhidi la aqida, wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fataquda madhmuman makhdhula. Na baada ya tauhidi ya ibada Mwenyezi Mungu ameweka mbele wa bilwalidaini ihsana, ameweka tauhidi almuamala, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika kutendeana mambo mema binadamu. Na wa mwanzo anostahiki kutendewa mema ni baba na mama. Faman kana yarju liqaa rabbih, lakini pamoja na baba na mama kuwekwa katika tauhidi al-ibada, kwa wao kuwatii tauhidi al-muamala. Pamoja na hayo, faman kana yarju liqaa rabbih, kwa yule ambaye anataraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan saliha, na atende kitendo chema. Na wakati anatenda kitendo chema, wala yushrik, atahadhari asije akashirikisha biibadati rabbihi, kwa ibada ya Mola wake, ahadan, na yoyote yule, yoyote asije akamweka na Mwenyezi Mungu pamoja. Hiyo ni aya ambayo vile vile patikana katika Suratul Kahfi kwenye aya nambari 110, yani aya ya mwisho ya sura hiyo. Inna sahabiya aljalil, hakika ya sahaba mtukufu Aba Dharr, Sayyidina Abu Dharr al-Ghifari alayhi ridwanullah, juu yake zimiminike radha Mwenyezi Mungu. Katika kufafanua zaidi hii tauhidi la ibada, ambapo Mwenyezi Mungu ametoa mwanya akaufungua mlango kwa kiumbe hata baba yake na mama yake asiwatii katika jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Pana mfano mkubwa sana ulitokezea aliuona dhahir shahir Abi Dharr al-Ghifari. Abi Dharr al-Ghifari kana qabla al-islami ya'budu sanaman, alikuwa yeye kabla ya kusilimu kwake akiabudia masanamu. Sanamu lake kubwa alikuwa nalo min khashabin, la bao limechongwa. Saramala hodari amechonga sanamu la bao, katumia mjiti. Abi Dharr al-Ghifari kapenda sana sanamu lile, kalinunua, kalichukua nyumbani. Akiamka mapema asubuhi, anatoka machozi, analia mbele ya sanamu hilo, na ikimshika haja yote ile anakwenda kupiga magoti na kusujudu pale na kuomba pale. Halali usiku mpaka ende akaage kwenye sanamu lile. Na wakati wa kuondoka mbele ya sanamu hilo hawezi kulipa mgongo, anaogopa lisimdhuru. Anarejea alqahqara, kinyume nyume, asijakamkera bwana mkubwa. Na hii ndiyo hali ya washirikina wote kwa hakika. Utiifu wao wanatii zaidi kwa mambo yao kuliko Mwenyezi Mungu. Siku moja Aba Dharr al-Ghifari wajaa dhata yaumin liyarkaa amama sanamihi, ikaja ile siku ambayo Mwenyezi Mungu anataka kumuonyesha ukweli na uhakika wa jambo analolifanya, tauhidul ibada. Ikaja ikatokea siku amefika Abu Dharr kwenye sanamu lake la bao, anakusudia pale kurukuu mbele sanamu lake, kutoa heshima yake, anainama kwa heshima kubwa mbele ya bao. Jiti hilo halisemi, halicheki, halendi, halirudi, halina mikono ya kunyoshea kwamba kama atakataa kufanya ibada kwamba labda atamfanyia uchapo kumpiga, mikono haiendi popote. Na kama ataamua kulitoroka halitochapua miguu sanamu lile likamfuata, Basi ni woga mtu ajitia mwenyewe tu, kiasi cha kudhuru akili yake tu mtu, basi aifanye kwamba haina maana akili ile. Abu Dharr al-Ghifari kaja siku moja ili arukuu mbele sanamu lake lile. Fawajada sanama, alipofika kalikuta sanamu, yatakataru minhu qataratul ma, linatoja sanamu matone ya maji yanaanguka ndo ndo ndo. Na kwa pahala alipoliweka sanamu lake Abu Dharr, ana hakika kwamba haparoi, hapavuji, kaliweka pahala madhubuti sana. Lakini mbona bwana mkubwa anatoja maji? Isijekuwa analia huyu, mimi muda mrefu hajaniona, kanighadhibikia nini? Anatoja maji sanamu. Man alladhi sabba almaa ala alilahi alma'bud? Suala linakwenda sasa, lakini machozi yake ni makavu, mbona hali maji yatoka wapi haya? Man alladhi sabba almaa, lakini yale maji yanaonekana kama kuongezeka. Nani kamimina maji ala alilahi, juu ya mwabudiwa almabud? Hara Abu Dharr, hapa aliemewa Abu Dharr fi amri almai, katika jambo la maji, yametoka wapi na hapavuji, na wala nje hakuna alama ya mvua kunyesha. Wa idha bihi, lakini katika kupekua pekua kwake, panda juu shuka chini, wapi wapi maji yametoka, na nani huyu alikuwa hana adabu kamimina maji kwa huyu bwana mkubwa? Katika pekua pekua kwake, wa idha bihi yajidu tha'alabaini, tahamaki anakuta mabweha wawili ya tufani wanazunguka pale, mmoja bweha dume, mmoja jike, watafutana pale, wanazunguka haula sanami, pambizoni mwa sanamu, utadhania binadamu anatufu al-Kaaba, maana alikuwa jike na dume wale bweha, chini ya Mungu wa watu wanatafutana kimatamanio. Abu Dharr akatazama, akavunjika moyo sana. Faalima, akatambua annahuma, mabweha wale wawili, bala ala sanamin, wamekojoa juu sanamu lake, hakuna hivyo wala hivi. Hayo mambo sasa, suala sasa linakwenda kubwa kujiuliza Abu Dharr, huyu nomtegemea kunitengenezea mambo yangu, namheshimu, uwezo wake leo mimi ninaoneshwa kwamba hana uwezo kitu, ameshindwa na bweha hawa wanamkojolea hivi hivi, mkojo waturuzika mna kama hivi. Ama hapa leo mama kubwa sana haya leo. Fawaqafa Abu Dharr amama sanamihi, akasimama Abu Dharr mbele sanamu lake, yakulu, huku anasema rabbun, hivyo kweli Mola mlezi, yabulu thalabaini birasihi, wataweza kumkojolea mabweha wawili kichwani kwake? Rabbun, aha. Laqad dhalla man balat alaihi athaalib, amedhalilika aliyekojolewa na mabweha, amedhalilika kuanzia leo, hanifai Mungu huyu. Na moja kwa moja akakata, baritu min alasnami fil ardhi kulliha, mimi najitenga leo na masanamu kwenye ardhi yote, sina haja ya la mjiti wala la dhahabu, wote watakuwa baba moja mama moja masanamu hao. Wa amantu billahi alladhi huwa ghalibun, na mimi sasa ninamwamini Mwenyezi Mungu mmoja ambaye yeye ndiye mshindi, hatoweza kufanyiwa ufidhuli kama huu, kurushiwa najisi na bwewa kama hawa. Nataka kumwamini Mwenyezi Mungu sasa moja kwa moja. Hadha huwa tauhidul ibada, hii ndiyo hoja Ndani ya Uislamu, Waislamu walichokiamini bwana, wameamini kitu kizito pala pakubwa, kwa maana yoyote asiyekuwa Allah atakuwa na kasoro, hawezi kujikamilishia mambo yake yeye mwenyewe, wachilia mbali kumshughulikia anayemwabudu. Yeye mwenyewe kujilinda asidhuriwe hawezi, na kama kuna haja mbalimbali hawezi kuzipata. Labda wale ambao wanamwabudu ndo watufikiria kwamba hapa Mungu hapa itabidi tufanye kazi ya ziada hapa, maana hapa kichakani hapangiliki, tutakujaje hapa kwenye mizimu kuweka nadhiri na hivi na hivi, na hapapitiki. Miba ya mikongweshari imetanda, upupu ukwaji umezunguka, na chage weni chini katika miguu kinazonga miguu, hakwendeki pahala, na kuna miba ya mikate imezunguka pale pahala, na huenda ikawa majoka vile vile wako pale pale wanazivizia kipitacho amekiandama. Sasa yule mwenye kuabudu ndio ikamjia fikra, watu wakija hapa kwa ibada zao tuwatengenezeeni hapa pahala paingiliki. Wanaamua binadamu kuchukua mapanga na zana mbalimbali kupatengeneza pale pahala palikuwa paingiliki. Mungu yuko pale miaka na miaka, hakufikiria hata usafi wake, maana hajiwezi. Hapa ndipo alipopaona Abu Dharr al-Ghifari ya kwamba oh, rabbun yabulu tha'labaini bira'sihi laqad dhalla man balat alayhi tha'alibu bari'tu min al-asnami fil ardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa ghalibun wa bil walidaini ihsana. Angalia uzuri Muislamu katika hizi aya zilizozunguka hapa kwenye surati Bani Israil, na ukipataka pahala hapo ni aya 22 na 23. Aya ya 22 imeanza na tauhid al-aqida, la taj'al ma'a Allah ilahan akhara fataquda madhmuman makhdhula. Pengine kila siku unasoma na kupita kama rocket, ulikuwa hujaona pale pale pana kitu gani. Baada ya 22 aya 23, waqada rabbuka, ni silsila iliyokamatana ambayo imeshonana barabara, na amehukumu Mola wako alla taabudu, kwamba nyinyi viumbe msimwabudu mwingine ila iyahu, ila yeye Mwenyezi Mungu mmoja. Na baada ya tauhidi la ibada ikafuatia tauhidi almuamala wa bil walidaini ihsana. Ndani aya moja imeshonwa pamoja na tauhidi ya ibada, tauhidi almuamala imeingia pale pale. Kwa maana hiyo, akikoroga mtu tauhidi yoyote katika tatu hizo, kuanzia ile ya mwanzo tauhidi la aqida, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fataquda madhmuman makhdhula, yoyote utamfanya pamoja na Mwenyezi Mungu ukamfanya ni wa kuabudiwa, ikiwa ni Isa, ikiwa ni Uzairi, ikiwa ni Abdul Qadir Jailani, ikiwa ni Ali ibn Abi Talib, ikiwa Mwanashungi, ikiwa Sultani Panga, yoyote ukimweka pale na Mwenyezi Mungu pamoja, ujue fataquda madhmuman makhdhula, utakuja kaa kitako pahala mnyonge, umechuchama, ni mwenye kulaumiwa, tena mwenye kuachwa mkono, huna cha kukokota kimoja, ila maisha yako yatakuwa fi nari jahannama. Tauhidul aqida. Na katika tauhidi ya ibada, waqadha rabbuka alla ta'budu, mbali kuitakidi na matendo yako ya ibada mja Mola wako amehukumu ya kwamba msimwabudie mwingine ila iyahu. Na ndani ya tauhidi ya ibada usidhanie kwamba ushamaliza ibada zako, bado hujesha, kuna jengine, wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili lazima kufanyiwa wema. Hapo kama umefika juu yake, basi naam, tegemea swala zako zina uzito mkubwa. Tegemea utamkuta Mola wako huwa radhin anka, amekuridhia wewe. Na yote hayo ni katika mambo mazito na ni magumu kwa kiumbe, kuanzia tauhidi la aqida kuelekea kwenye tauhidi la ibada na kwenda katika tauhidi la muamala, yote ni magumu mazito. Akipata mtu mawili, moja linamponyoka linakuwa zito, mara anateleza, anakuja kupambana na wazee wake sasa, mara anaanza kukhalifu amri, Mara atoa maneno ya ufidhuli, mara ajiona kakerwa sana, ilhali ya kuwa wazee wake pengine wanamtakia mema, wanajitahidi kumlea, hawatopenda mtoto wao aharibikiwe, apotoke, wanajitahidi. Yeye ataona kwamba wanampeleka pabaya, wanamchelewesha, wanamzuilia maendeleo yake, raha yake, starehe yake. Hata aifanye ibada gani, Mwenyezi Mungu haikubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu amevunja tauhidi almuamala. Tauhidi mbili tatu hizi lazima zikae pamoja zote, almuamala walibada walitiqad. Falihsanu ila alwalidaini wajibun, jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili ni wajibu, lazima. Wa naharu lwalidaini kabira, na kuwakaripia wazazi wawili ni katika ovu kubwa miongoni mwa akbar kabair. Naharuhuma kabira, naharu lwalidaini kabira, kuwakaripia wazazi wawili ni katika ovu kubwa sana. Wa uququ lwalidaini kabira, na kuwaasi vile vile baba na mama ni katika kosa kabira kubwa mno. Manzilatuha, daraja yake kosa hilo, baada shirki billahi, linakaa pahala gani? Baada tu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, inafuatia tauhidi almuamala baina ya babake mtu na mamake. Hiyo ndiyo manzil ya baba na mama. Uququ lwalidaini kabira, naharu lwalidaini kabira, manzilatuha, daraja yake ovu hili baada shirki billahi, linakaa ovu hili mara tu baada ya shirki billahi, linakaa hilo. Mwenyezi Mungu aliendelea mbele katika tauhidi hiyo ya muamala, akasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, endapo itakufikilia wewe mja wa Mwenyezi Mungu, imma yablughanna indaka, endapo watafikilia kwako wewe mtoto, ahaduhuma alkibara ahaduhuma, ukubwa wa mmoja wao, aidha mama au baba, wakakukuta wahai, wakakuta wewe uko hai na wao umri wao umekuwa mkubwa, maskini, nguvu zao zimewatoka sasa, akili zao zinaelekea pahala pengine sasa. Walipokuwa wazima hawakuwa wakifanya ambayo wanafanya sasa hivi. Situfikiri hivyo hilo. Walipokuwa wazima na nguvu zao na mambo yao, hawakuwa wakikulazimisha ukae kitako pahala, usiondoke, njoo unawishe, untawazishe. Walipokuwa wanajiweza hawakutaka mambo hayo. Lakini sasa mambo yamebidi, si khiari yao, wametezwa nguvu na Mola wao. Mola wao kawaambia, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, mimi nimemuumba mwanadamu katika uzuri wa mtengenezo, lakini thumma radadnahu, kisha tunamrejesha asfala safilina, kuwa chini kuliko walio chini. Anarejea tena chini kabisa, anaanza katika ile asili aliondokea binadamu ya kukaa kitako, kutambaa na mpaka kusema, anarejea kuhajui tena kama mwanzo, na meno kumtoka tena kama zamani, kinywa kitupu chote sasa, hawezi hata kutafuna chochote. Anahitaji sasa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemfanya kuwa ni mwanawe, na hujafanywa kuwa wewe ni mtoto fulani ila ligharadhin ma, kwa lengo maalum, na lihikmatin baligha, na kwa hikma iliyokwenda mbali mno. Wewe umechaguliwa na Mola wako kuwa ni mzee, ni mtoto wa mzee fulani. Na kama Mwenyezi Mungu angetaka angekufanya wewe ni mtoto wa gorila, mtoto wa nyani, kwani ingemshinda nini? Angetaka angekufanya wewe mtoto wa simba mwituni, mtoto wa chui, basi ikawa wewe mambo yake kwa mwituni mwituni, lakini kataka uwe ni mtoto katika Bani Adam, na familia yako itokane na watu kadhaa. Ukipenda usipende, umedharau umewatukuza, haidhuru. Anakuja kazini kwako anataka msaada, unaona haya na huwezi kujiintroduce kwa watu kwamba babangu huyo, babangu huyo, mamangu huyo, unaogopa kwa ile hali alionayo, mavazi alionayo, kutokuwa na ilmu aliko nako. Mwenyezi Mungu yote anayajua hayo, na ndipo akatia maneno kwenye kitabu chake ambayo kaifunga tauhidi katika sehemu zote hizo, kuanzia tauhidi la aqida wal ibada wal muamala.
Ikikosekana tu moja katika hizo, kisha ingia mashakani binadamu kwamba ametia maudhi kwa Mwenyezi Mungu na sasa ibada zake ziko katika matatizo makubwa. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, endapo watafikiria mbele yako wewe ukubwa wa mmoja wao wawili hawa, au kilahuma, au kabahatika wote wawili wamekukuta wahai, upo duniani. Mwenyezi Mungu amependa wasiadhirike kwamba we upo, na hali yao sasa imekuwa watu wazima sana, na we upo. Basi agizo la Mwenyezi Mungu ili ibada zako zikubaliwe ni kwamba usije ukafanya makosa ya kukesha kwenye kuniasi mimi katika jambo la babako na mamako. Na hii ni sharti ya tatu katika sharti za kukubaliwa sala, miongoni mwa sharti tano. Sharti ya tatu, walam yabit musirran ala maasiyati, asije akakesha mtu kucha kwa kajambo kuna si mimi. Utajiuliza hapa, kwani mimi ninavuta bangi? Kwani mimi ninalewa? Utajiona pengine humo katika mabao siku wewe humo katika mambo mengine mbalimbali, uko kwako na mkeo, utajiona hapa sio mimi ninazungumza hapa, sio mimi huyu. Hapana, hayo mambo kwa hakika ni maneno jawami kalim, ni maneno mafupi yana maana ndefu, hasa mtoto mwanamme anapoingia katika ukubwa wa shughuli za ndoa akaoa mke, hapo ni pala mara nyingi panakuwa ni katika mtihani mkubwa. Mara wazazi wawili wanakuja kudharaulika na anatukuzwa yule mtoto mwanamke. Na kwa upande wa mtoto mwanamke naye vile vile anapoingia katika masala ya kuolewa, mara anadharau kule anakotoka alikozaliwa, anawaondoshea hadhi wazazi wawili, anamwona yule mume kwa kuwa ana uwezo mkubwa, kwa kuwa anamfurahisha na kumpa litakalo, baba yake na mama yake sasa wamekuwa hawana lao jambo. Hapa pahala ni katika sharti ya kukubaliwa ile swala. Nini maana ya kupitisha usiku kucha katika jambo la kuniasi mimi? Maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu ni namna nyingi. Hapa twalizungumza katika akbar kabair, kubwa katika makubwa. Pengine mtu atakuwa kaokoka, hayuko katika balaa lolote la kidunia, lakini liko balaa moja tabu kuliepuka mtu, balaa la mtihani wa babake na mamake. Tabu sana, tabu sana. Kule mama mtu usiku kucha apate usingizi kwa neno aliopewa na mwanawe, kucha hapalaliki. Na mtoto mtu raha mustarehe na mkewe, anapepewa na maesi nyumbani na yuko katika luxury zake, masofa ya fahari, na anaangalia cable katika channel hii na hii. Mamake halali kucha, kamwambia neno moja dogo tu. Hapo inakuwa nini manake? Yabit musiran ala maasiyati, anakesha katika kuendelea na kuniasi mimi, kwa maana mama yake na baba yake hana furaha. Sasa atasimama vipi kwenye kiamu laili nimkubalie nimpokee? Vipi atakwenda alfajiri msikitini aswali mimi nimkubalie nimpokee? Haiwezekani kabisa, mpaka apatengeneze pala pale. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, au wote wawili. Basi agizo la Mwenyezi Mungu, fala taqul lahuma uffin, usije ukatamka kwa wao hata neno dogo. Ufi ndo neno la mwisho ndani ya Qur'ani, yaani mguno. Yani na kama hii, bwana bwana, babako na mama yako wale, lakini wamesababisha kuja duniani. Lugha anatumia mtu za kileo, na ili dingi nalo dingi hili kisha mfanya kuwa dingi. Sasa lugha za kichepechepe za mitaani, heshi heshi, keshaanza keshaanza keshaanza. Paangalie sana pala hapo, utakuja kujikuta mbele ya Mola wako umekabil na Mola wako amekuwa ghadbanun alaika, ameghadhibika na wewe sana. Wa adhanu al-ishai biidhnillahi tabaraka wa taala.
Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin, wakati huo usiseme kuwaambia wawili hao hata neno dogo la kuonesha umekasirika. Yakulu Habibullahi Muhammadun, anasema kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lau kana hunaka kalimatan, laiti hapo kama ingelikuwa liko neno aqalla, liko chini zaidi, dogo zaidi, min kalimati uffin, kuliko tamko la uff, kama liko chini yake zaidi, laqalaha Allahu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu angelitumia, lakini hakuna neno jingine zaidi. Wala tanharhuma, na wala usiwakaripie kujifanya wewe sasa ndo mbabe mjuaji, unajua sana kusema. Huu ni wakati wako sasa kujifanya mpumbavu wa mwisho mbele ya wawili hao. Japokuwa unajiona kwamba si huna makosa, kubali makosa, waridhishe na usiinue kauli yoyote wanapogomba wakahamaki, macha semi mpaka amalize. Huku unamwomba Mwenyezi Mungu, afrigh alayya sabran, Mwenyezi Mungu Mola wangu nimiminie uvumilivu kwa mtihani huu mpaka nihitimishane nao kwa salama. Maana katika mtihani mmoja mkubwa huo, mkubwa sana huo, mkubwa sana kabisa, isipokuwa katika pahala pa kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hata akitishia radhi hazipandi, radhi nazo Mwenyezi Mungu mwenyewe. Saad ibn Abi Waqas baada ya kuambiwa na Mtume na kusomewa aya ile, aliinua mikono juu akashukuru kwamba do, kumbe nimepata, nikifikiri nishaingia katika matatizo makubwa. Akamuomba Mtume wa Mungu, ij'alni mujaba da'wa, ya Rasulullah, nifanye mimi niwe mwenye kujibiwa dua zangu. Sasa nataka niombe kwa Mwenyezi Mungu mpaka mama yangu pia naye vile vile aitambue haki niloitambua mimi. Na hiyo ndo kazi yako wewe mtoto, kuomba dua kwa wazee wako. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha bawa la unyonge katika kuona huruma kwa wao, na daima tangu wako hai mpaka wamekondoka duniani. Wakul, uwe ukisema rabbi irhamhuma, Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walipopata tabu kunilea mimi nilipokuwa mdogo. Hivi mimi ningeangukia wapi katika ulimwengu kama huu kama si wao kupitisha juhudi kubwa na wewe Mwenyezi Mungu kuwapa taufiki. Dunia hivi ndivyo ilivyo, watu wanaendeana wanaume kwa wanaume, watu wanatumia madawa ya kulevya, alimradi dunia imejaa kila aina ya vurugu. Kama si wazazi wangu wawili kusimama imara kunipatia ilmu mimi ya dini na ya kunisaidia katika maisha yangu, kama si wao, pengine wamenisomesha kwa hali duni, hawana chochote, hawawezi kulipa maskuli wakati huo, wakihangaika, wakisamehe chakula chao kwa sababu ya mie kusoma. Wewe walipe rabbi irhamhuma, kwa kuomba kwa Mwenyezi Mungu, rabbi irhamhuma, e Mola wangu warehemu wawili hawa, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi nilipokuwa mdogo. Saad ibn Abi Waqqas akamwambia Mtume, nijalie na mimi niwe mujaba da'wa, mwenye kujibiwa dua zangu. Mtume akamwambia Saadi, umeomba jambo kubwa sana, halipatikani kwa kusema tu. Atib mat'amaka, kitengeneze kizuri chakula chako, yani kula halali, takun mujaba da'wa, utakuwa mwenye kujibiwa dua. Hivi hivi tu hupati kitu kama hicho. Tumboni mwako umetia haramu, umemkera Mwenyezi Mungu, umevaa haramu, unakunywa haramu, umelelewa katika haramu. Anna yustajabu lidhalika, vipi utakubaliwa dua yako kwa namna kama hiyo? Ya Saad, atib mat'amaka takun mujaba da'wa, tengeneza kizuri chakula chako, utakuwa ni mwenye kujibiwa dua zako. Lakini Mtume akaomba kwa Mwenyezi Mungu Saadi awe mujabu da'wa, na Saadi alikuwa mujabu da'wa. Akaomba, ya Rabbi, Mola wangu na mamangu vile vile muonyeshe njia haki. Anarejea nyumbani kwa mamake Saadi, mama yake anamkuta hali nyingine, sio namna alivyomwacha. Anamkuta katika hali ambayo keshaanza kula, kaachilia mbali mgomo wake kula chakula, na anamuuliza Muhammad, nitampata wapi saa hizi mimi? Saadi akifikiri labda atakwenda kumdhuru kwa zile hamaki ambazo amkuta nazo nyuma, akaambia pana, nende nikatamke mbele yake shahada mbili, Mwenyezi Mungu ameshaukunjua moyo wangu.
Sasa ninaona njia haki mbele yangu. Ni dua ya mwanawe Saadi aliyoiomba. Na wewe usivunjike moyo hata kama unamwona mzee wako katika balaa gani. Kila ukisali ndani ya sijida, tumia maneno ya kumombea babako, mamako, amsafishe, amtengeneze. Hutopenda kabisa wewe hapa duniani kumuona anaingia katika njia mbaya, na hutopenda akhira vile vile kwenda kumuona anaruka akikaa katika jahannam, na wewe uko pahala pengine, hutoweza kustahimili. Wala tanharhuma, na wala usiwakaripie wali hao. Inna rajulan, kuna bwana mmoja, kana yukrimu ummahu, alikuwa akimkirimu mama yake. Yuqaddimu laha ta'amaha, ndiye ndo mtoto akimtangulizia chakula chake kumpelekea mama. Mtu hana wasiwasi, binafsihi, anaingia mwenyewe katika uwanja kutekeleza hayo, hamtumi mtu. Wayaghsilu thiyabaha, mtoto wa kiume anakosha, anafua nguo zake mama yake. Mama mtu hajapata hapa kuvaa nguo chafu ikanuka majasho hata siku moja, mwanao ajitahidi kweli. Biyadaihi, na anakosha kwa mikono yake. Kwa nini? Khashiyata an tataadha, kwa kuogopea mama yake asijakapata maudhi hata kwa nguo iliyokuwa inanuka majasho. Lakini upande mwingine sasa, wakati anaogopea mama yake asijakaudhika, na vile vile khashiyata alikuwa nayo woga mwingine, khashiyata an tataadha zaujatuhu, anayafanya yale huku anafanya kwa siri, kwa uficho, mkewe asijakahamake, maana hapendi kumuona anamhudumia mume wake. Kwa hivyo inabidi apenye penye kwa siri, avizie vizie mkewe na habari, aende akamfulia nguo kule, asije akaudhika mkewe, min khidmatiha, kutokana kumtumikia mamake mzazi. Falamma mata, alipokufa huyu kijana, laqiya Allaha, akakutana naye Mwenyezi Mungu, wa huwa alaihi ghadban, huku akiwa amekasirika sana Mwenyezi Mungu. Hayo mambo, mbona anakasirika Mwenyezi Mungu na hali ya kwa mtoto alikuwa ima faima kwa mama yake, mpaka nguo anamfulia yeye. Qalatil malaikatu, malaika kidogo hapa walishangaa, maana kisiri hawaijui, ilibidi waulize. Alkatibuna, malaika wale waandikaji wa amali, washaambiwa waandike kwamba Mwenyezi Mungu ameghadhibika naye kijana huyu. Malaika wameshangaa, hawaingilii kati mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini anataka kujua hikima yake tu ikoje. Wanadai kwa kusema, ya Rabbana, e Mola wetu, twalilia hali ya kijana huyu, ma alimna minhu illa khaira, sisi hatuelewi jengine ila mtoto ni mtoto bora kabisa kabisa. Falimadha laqitahu wa anta alayhi ghadban, kwa nini Mwenyezi Mungu umekutana naye kijana huyu na wewe umeghadhibika juu yake? Kwa nini ya Allah? Qala, Mwenyezi Mungu akawajibu malaika akawaambia, lianni a'lamu ma la ta'lamuna, kwa sababu kwanza msiniingilie kati, mimi mnayajua msioyajua nyinyi. Nyinyi mnaandika mpaka kwambieni mimi, kuna mambo nyinyi hamyajui yamo ndani ya vifua vya watu. Nyinyi mnajua dhahiri yao tu, mimi ninajua mpaka elimu ndani ya vifua vya watu. Ha? Nini alikuwa nacho mtoto hata Mwenyezi Mungu ameghadhibika naye? Innahu kullama qaddama laha ta'amaha, yule mtoto kila alipokuwa anampelekea make chakula, au ghasala laha thiyaban, au anamfulia nguo zake kwa uficho, mkewe asijue. Tawajjaha ilayya, huyu mtoto alikuwa anaelekea kwangu mimi muumbaji wake, ananiomba maneno. Qailan, katika maombi yake alikuwa anasema, Allahumma khudhha, e Mwenyezi Mungu mchukue tena mamangu huyu mimi, wa arihni minha, unipumzishe nistarehe na mtihani wake huu. Sina raha hata mke mimi kukaa naye, mke wangu hataki nimhudumie, naye yuko mpaka leo bado. Basi katika dua zake anaomba Mwenyezi Mungu mchukue, wa arihni minha, na mimi unipumzishe naye. Min ajli hadha, kwa sababu hiyo tu, ghadhiba Allahu alaihi, ameghadhibika Mwenyezi Mungu juu yake. Insha Allahu taala.
Tutakuja kuendelea bado na shuruti hizi za kukubaliwa swala. Tuko bado katika sharti ya tatu, na kesho insha Allahu darsa itakuwa ni kitabu cha Riyadhu Salihina. Tutaenda kupatafuta pale ambapo tulipaacha katika Riyadhu Salihina sasa, ili tuendelee na darasa zetu kwenye riadha za kawaida. Kesho Jumatano itakuwa siku ya Riyadhu Salihina. Tukiwa katika sharti ya tatu miongoni mwa shurti za kukubaliwa swala, shurti hii walam yabit musirran ala ma'siyati, wala hajapitisha nyakati za usiku wala mchana katika jambo la kuniasi mimi, hapo nitaipokea swala yake mja anaposali. Lakini kama atainama na kuinuka kisha baadaye akitoka msikitini anakwenda kuniasi maasi makubwa katika akbar kabair, hapo kwa hakika sipokei ni ibada yake. Na miongoni mwa hayo mijambo ya akbar kabair, katika darsa iliyomalizika tukataja jambo la uququl walidaini, kuwaasi wazazi wawili, baba na mama. Ni katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelifunga pamoja na tauhidi ya ibada na pamoja na tauhidi ya aqida. Tauhidi ya ibada, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amehukumu Mola wako ya kwamba nyinyi viumbe msimwabudu mwingine isipokuwa yeye. Tauhidi la aqida iko nyuma aya hii, yani wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara, na wala usije ukathubutu hata mara moja kujaalia pamoja na Mwenyezi Mungu kuna viungu vingine. Ukifanya hivyo, fataquda madhmuman makhdhula, utakuja kuchuchama katika hali ya unyonge, huku ukiwa ni mwenye kulaumiwa na mwenye kutelekezwa, kawachwa mkono, huna msaada. Hiyo ni tauhidi ya aqida, la taj'al ma'a Allahi ilahan akhara. Katika tauhidi hii Mwenyezi Mungu amemwambia hata kipenzi chake Nabii Muhammad, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Yani walaqad uhiya ilaika, kwa hakika pamefunuliwa habari kwako Muhammadi, habari isiyokuwa ngeni. Wa ila alladhina min qablika, habari hii pia ilifunuliwa kwa wale waliopita kabla yako mitume wengine. Habari yenyewe ni nzito sana. La in ashrakta, wallahi Muhammad, kama utaingia katika ushirikina wewe pia ufahamu ya kwamba la yahbatanna amaluka, zitaporomoka amali zako zote njema ziwe hazina maana. Wala takunanna min alkhasirina, na utakuwa tu miongoni mwa waliokhasirika. Ukitaka salama mbele ya Mola wako, balillaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu peke yake muabudu. Wa kun minashakirina, na uwe ni miongoni mwa wale wanaomshukuru Mwenyezi Mungu. Tauhid al-aqida. Baada ya tauhid al-aqida tukasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ameingiza tauhid al-ibada, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Hii tauhid ya ibada.
Na pale pale kwenye aya hiyo hiyo ya tauhidi ya ibada haitakuwa kweli mpaka iambatane wabilwalidaini ihsana, na kuhusu wazazi wawili kuwafanyia wema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, endapo itakufikia we mwanadamu ukubwa wa mmoja kati ya wawili hao, ama baba au mama, na wewe uko hai, fala taqul lahuma uffin, usije ukathubutu kutamka kwa wawili hao hata neno dogo la kuonesha kwamba umekasirika. Tukasema hapa, yakulu Habibullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, anasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lau kana hunaka kalimatan aqalla min kalimati uffin, hapa kama ingelikuwa kuna neno lilokuwa chini zaidi kuliko neno la uffin, laqalaha Allahu, wallahi Mwenyezi Mungu angelitumia kwenye Qur'an, lakini hakuna zaidi kuliko uffin, yani kuonyesha mguno wa masikitiko au kufyonya au kushuna, kuonyesha kwamba umekasirika na vile ambavyo wale waliofikiria kwenye umri ule sasa akili zao unaziona kama kwamba wajinga sana, wapungufu sana, na unaonyesha wamekasirika sana anavyokuambia. Wala tanharhuma, ili ukubaliwe swala zako sasa. Wala tanharhuma, na wala usiwakaripie hawa kwa kuwaambia maneno makali makali, bali badili yake waqul lahuma qawlan karima, useme nao maneno matukufu ya heshima. Hapa tukasema hivi, nairejea tena habari hii kwa uzito wake ulionayo, kwa kuwa tunapita katika sharti miongoni mwa shuruti za kukubaliwa mtu ibada zake wakati anajipendekeza kwa Mola wake na kusali sana. Kumbe huku kuna wazazi wawili, imevunjwa tauhidi almuamalati, mtu akashughulika na tauhidi ya aqida, tauhidi ya ibada, ile tauhidi yani kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika muamalati, matendo yano ya yeye na wazee wake, ikawa imeharibika, atakuwa muflis, hana kipatacho. Inna rajulan, hakika mtu mmoja, kana yukrimu ummahu, alikuwa anamheshimu na kumtukuza na kumkirimu mama yake mzazi. Yuqaddimu laha ta'aman, anampelekea chakula binafsihi, yeye mwenyewe anahangaika, hataki hata kumtuma mtu, mama yake anampelekea chakula mwenyewe. Wayaghsilu thiyabaha, na